Okay, bana, mambo vipi? Special weapon of interview. Leo tena nipo kwenye interview pia na kaka Wizzy Genge. Tunapiga story leo kufuatana na mambo baadhi fulani fulani ambayo wapo sintofahamu, utakwenda kuyajua. Eh bana, mambo vipi?
Fresh.
Ya kuinapanda.
Ah, I got you.
Naona ni asubuhi asubuhi hivi vipi?
Fresh tupo umekucha.
Ya, naona kabisa. Ya bro, nadhani leo ni siku ambayo tumekutana, tunakwenda kupiga story. Kuna sintofahamu ambayo nimekwenda kuisikia tetesi kwenye studio kufuatana na nyimbo ambayo nilikwenda kurekodi na wasanii baadhi baadhi kwenye kumwaga Stan Bakora ambaye alikuwa msanii pia hapa kempu. Ya, tungetaka kufahamu ni kitu gani ambacho kilitokea kule kwenye studio kabisa.
Yeah. Asante. So changamoto zilitokea Nyago man. Nyago alikuja mida saa 10 sijui dakika 30. Ko alivyofika pale najua cha kwanza na sisi tulisalimiana, lakini tulikuwepo Follow, wasanii mbalimbali sana pale. Ko tunajua kiki ya Nyago na Follow mwanangu aikutana sehemu lazima mabadiliko yawepo. So alijikuta brandi ndio ilikuwa kama hivyo tu kifupi.
Okay, na ilikuwaje baada ya wenyewe kukutana na Follow, kwa ulivyoona pale ilikuwaje? Kulitokea mtafaruko fulani au ili mtafaruko au ulisababisha mambo kwenda ndivyo sivyo kwenye studio au?
Ya maana kila mtu alijikuta brandi, mwenyewe nikajikuta brandi, afu akataka pelekeshe, yani wasanii wote pale hawapeleki kivyovyote vile anavyotaka yeye. So mimi hicho kama CEO mali kwani nimesimamia All Star yote pale. Sikufurahiwa na ndio maana tukajibizana, ila sio sana.
Ya, na inasemekana kwamba yani ilifikia muda mpaka wewe na Nyagoman kuweza kutokuelewana. Ilikuwaje? Maana kwa unavyoongea hapo kwamba ilikuwa ni sintofahamu ambayo ilitokea kati yake na Follow, lakini baada ya muda mfupi ikaonekana kwamba hamkuelewana naye. Yaani shida ilitokea kwenye hiyo kesi ya Follow na Nyagoman au kulitokea nyingine tofauti kabisa na Nyago na Follow, mkaamua kuanzana wewe naye kabisa moja kwa moja?
Kwanza mimi na Nyago kiufupi ni marafiki wa karibu, na kwa sababu ya kitendo kile cha studio kule haiwezi kasababisha mimi na Nyago tuvurugane. Sema tu mwenyewe alishindwa kuelewa kama All Star sio collab. Ya ni ngoma kujisikia kufanya. Sasa mwenyewe amekuja nyuma, mwenyewe anataka miliki watu, ila tu kiufupi tu wote pale kabisa alivyofika kabisa, mabadiliko yalikuwa mengi sana. Kwa ndo kama hivyo.
Mabadiliko yapi hasa yaliyotokea pale?
Si ndo kama walivyokutana, alikuta Follow povo kwa room kwa sababu kwenye ile ngoma RIP Ngena mimi nimeshika bridging, Follow akashika kitikio, au sio? Kwa hiyo alikuwa anaingiza kule kitikio, mimi nilikuwa nasimamia pale wasanii, akitoka Follow namuingiza mwingine, yeye akaja sasa. Follow kusikia jamaa yuko pale, tunajua sasa zile. Na yeye kusikia Follow yuko pale, kila mtu akataka kujiweka hii hapa nini.
Yeah, ego.
I got you.
Yeah, na vipi Follow yuko upande wake alitulia au naye alipanda kama alivyopanda mwenzake?
Follow alitulia, akaona kawaida. Yeah. Alimaliza kuingiza vocal akaondoka zake.
Okay bana, bado tupo naye hapa Wizzy Genge, tunaendelea kupiga naye story. Okay bro, kwa upande wako ulivyoona Follow na Nyagoman, ni utofauti gani ambao uliwaona kabisa pale kwa wale wawili ukasema kwamba hawa inaonekana wanaendesha lebo zao kufuatana na mambo kama na haya, na huyu anaonekana anaendesha kwenye mambo kama na haya, na ulichukuliaje kwa lebo zao kwa gisi walivyojionyesha hali zao pale, lebo zao waga wewe ulichukuliaje kwa mfano ukaona hao wanaishije kwa mfano?
Mimi niliona kawaida, maana kwenye watu wengi sijifanye unajua. Kwa hiyo niliona tu kama kawaida.
Okay, na kuna tetesi ambazo zinasikika sasa hivi kwamba ya kuna mtu ameweza kuchomoka kwenye kundi la Sokwe Music, kuna mtu ambaye ameweza kuchomoka. Ya hizo tetesi na ukweli ndani yake, na labda mashabiki wangetaka kufahamu ni mtu gani huyo ambaye amekwenda kuchomoka kwenye kundi la Sokwe Music.
So mtu, maana mimi siasa waga mimi sipendi. Maana nina watu wengi kule, kuna Araboy, Chinda Mboka, kuna Asalwe, Chui Bin Laden, Kevin Boy, Kilimani Yesu na Maria. Unaona sasa ukisema mtu unakuwa tupo wasanii na mabosi hapo nitashindwa kuelewa.
Ya, na vipi kuhusu Kevin Boy ambaye amekwenda kuchomoka sasa hivi na tunazidi kuzidi kuona status zake?
Kama vile hazieleweki, yani kama kuna sintofahamu kwenye Sokwe Music. Kuna kitu ambacho kinaendelea kufuatana na Kevin Boy kwenye Sokwe Music?
Yeah, Kevin Boy ameshatoka Sokwe Music. Kevin Boy ashakuwa na lebo yake na yeye ndo CEO, ila sijui jina ya hiyo lebo yake.
Na muda gani sasa hivi toka ametoka kwenye Sokwe Music?
Ana muda sijui wiki hivi na nikizani wiki.
Na vipi kuhusu utokaji wake Kevin Boy, labda alikutaarifu au kuna mkorogano ambao ulitokea kwenye kundi?
Hakuna mkorogano, ila tu naja nitaarifu, lakini niliona mabadiliko mwenzangu. Ni yani anataka kufanya mambo yake kwa haraka, yani anataka kutoboa kwa haraka, anataka vitu tu vya, yani anataka kwa wiki anataka ingia studio mara 8 kama mara 6, unaona? Alafu nikaona kama na mabosi mwanangu, ukipata mtu anakusupport so simpelekeshe, no, ndo kama kilichomponza.
Ya, na vipi labda ilikuwa ni kufuatana na idea nyingi ndio kwa maana alikuwa naomba kazi iwe nyingi hivyo kwamba kwa siku anaingia studio mara 10 mfano mara 5, labda alikuwa na wataarifu, labda ana idea nyingi.
Sasa mimi ndo CEO wa Sokwe Music, yani hata ninapopanga mimi ndo kupanga ratiba, sawa, na mimi na watu wangu wanaonipangia kama bosi wangu. Kwa mimi msanii siwezi nikachukua tu jukumu, mimi ni wa kuandika tu pale afu taarifa nawafikishia.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo jamaa tuseme kwamba alikuwa na malengo ya kutaka kuondoka tu kwenye kundi, au unadhani hiyo ndio sababu ya msingi hasa kumtoa?
Na sijamtoa, ametoka mwenyewe.
Ya, na jamaa alivyotoka wewe kama CEO, na nadhani una muda mrefu kwenye game, unadhani unajua kuna changamoto ambazo utakwenda kukutana nazo. Kwa hali yake ulivyokuwa unamuona, unahisi labda atakwenda kuiweza hiyo changamoto au?
Mziki ni kupambana, akipambana atatoboa ni sijui.
Lakini kwa upande wako umereact vipi baada ya jamaa kutoka?
Mimi nimeona kawaida, maana pengine tungekuwa si ndio tunayumba. Tungeona labda pengine amepata management kali, lakini Sokwe Music tunao wengi sana watu support. Afu ni kali zaidi Chinda Mboka, Ara Boy, Asa Lui, afu wanafanya mambo makubwa sana kwenye Sokwe Music. Maana hata ukimuulizia Kevin Boy, muulize Sokwe Music kuna video tushai kufanya 500,000. Yaani video zetu waga zinapiga 900,000, milioni 1.
Okay, na kuna kitu labda jamaa wanaweza kusema mashabiki zenu kama mashabiki wa Sokwe Music kusema kwamba jamaa ametoka yule, nadhani kuna baki pengo kubwa sana kwenye Sokwe Music. Wewe kauli kama hizo ukizisikia utazichukuliaje wewe?
La, mimi nitaona poa, maana kwanza kiufupi hapa camp, so wasanii tumeshakuwa wengi kuzidi mashabiki. Kuna wengine wanatafuta nafasi kama ile wanakosa. Wengine tunaweza tukachukua tunaweka mwingine pale. Lakini hawezi akaacha pengo.
Okay, na vipi inapotokea kwamba mtu labda ukapanga kama CEO ukaweza kupanga na manager kusema kwamba nafasi yake iweze kuzibwa na mtu mwingine, kuna uwezekano wa kufanya jambo kama hilo?
Hiyo ni siri ya ofisi.
Siri ya ofisi. Eh bana, ndani ya viunga vya Eladi TV bado tupo naye hapa Wizzy Genge, tunaenda kupiga naye story. Ya, na Sokwe Music ni kwamba kuna sisi kwamba kuna ngoma ambayo mmeandaliwa inakwenda kuachiwa, hizi tetesi ni za kweli au ni promo tu?
Hamna, tumeenda kazi na True Music. Ipo, ila soon tu tuta-upload na mtaona.
Inaitwaje ngoma hiyo?
Hiyo ngoma inaitwa Tobile Bibio.
Tobile Bibio. Na tutegemee mapya gani kwenye ngoma hiyo?
Kwanza ngoma kwanza inaelimisha. No, ni kitu tu fulani ni kuambia tu tuwaheshimu wazazi kama ujana wenyewe walikulaga. Ndio maanisha yangu kwenye ngoma.
Idea ya nyimbo imetoka kwa nani hasa?
Idea imetoka kwangu mimi kama sio.
CEO.
Yeah.
Na ulivyopeleka kwa mameneja kulikuwa na upingamizi wowote?
Hamna, walikubali wakaona ngoma ipo fiti, ndio maana wakapenda tuifanyie kazi mapema. Yeah.
Okay, na ilikuwaje wewe ukaweza kupata nafasi ya kuweza kusema nishirikishe lebo ya True Music? Uliweza kupata connection na Follow, ilisumbua sana au mliweza kuongea kama wasanii tu?
Sasa itasumbuaje kwani mwanangu? Wote si wasanii afu tunaongea tunachati kawaida tu.
Ya, kuna wale ambao wanasema mimi labda nitakuwa busy, aidha sitaweza kufanya kazi hiyo, aidha kuna wale ambao wanasema mimi kufanya kazi kwenye Sokwe Music ni kitu ambacho hakiwezekani, labda aliongea kauli kama na hizo.
Hamna. Hajaongea kauli yoyote ile chafu. Kawaida. Na yeye alikuwa ashamalizana na bosi wangu. Tulienda tu studio tu tukaingiza vocal na tukamaliza.
Na kuchukua True Music najua kwamba ni collabo, na kama ni collabo aidha ni featuring, umeamua kuwashirikisha True Music, labda iligharimu shilingi ngapi hasa kuweza kuongea nao na kuweza kufanya nao ngoma hiyo?
Au sio? Mimi sijui maana mabosi ndio walimalizana nao. Maana nimeenda tu kuimba tu nini.
Kwa hiyo connection nzima imefanywa na manager wenyewe, wakafanya connection na kuweza kukutana na lebo ya True Music.
Yeah, labda najua tu gharama tulivyokulaga tu studio, lakini eti walimpa shilingi ngapi au waliwapa shilingi ngapi mimi sijui kiukweli.
Okay, mashabiki wa Eladi TV, bado tupo na CEO wa Sokwe Music, bado tunaendelea kupiga naye story na ngoma inakwenda kuachia hivi karibuni ambayo inaitwa Tole Bibio, ambayo ameshirikisha True Music, ambayo inamilikiwa na CEO wa Bana Ponga Family Follow Bugatti Kapulu Matete. Tutegemee mazuri kupitia ngoma hiyo. Kwa hiyo tukisema kwamba ngoma hiyo, labda watu wanasema hiyo ngoma sasa hajasema kwamba ataiachia lini. Watu wategemee lini inatoka ngoma hiyo. Wanasema mbona hajasema kama itaachiwa lini?
Hiyo ngoma kwanza mimi nishawaambia watu watulie tu, suni wataona, kwa sababu mimi waga ni Mr. Vitendo. Yo, nafanyaga vitu kama sipendi, lakini kumbe nipo serious.
Mr Vitendo. Bwana, sema jamani, majina mengi, Mr Vitendo, Wizzy Genge. I say utamu sana. Kwa hiyo ngoma hiyo, hebu tupatie historia kidogo, unavyosema ngoma hiyo kidogo tu, historia kidogo, aweza kwa wimbo, aweza kwa maneno.
Yaani mwanangu hapo hamna. Naweza nikaharibu vibe nini.
Unaharibu vibe.
Yo.
Hautaki kuwapata hata kionjo.
Wapi?
Watu wanasema bwana, tungepata hata kionjo hata kidogo.
Status na wapa kionjo status so like.
Okay bana, status wengi wanasema kwamba status tunaipataje sasa mwanangu, hatuna hizo namba, tunazipataje status? Au kuna group lolote la Sokwe Music kwenye mitandao ya kijamii tunaweza tukamfollow tukaweza kuangalia hicho kionjo?
Eh bwana, hata ukitaka namba zangu nenda Facebook andika Wizzy Genge TZOG, utapata namba. Nenda Instagram utakuta Sokwe Music, namba zote za wasanii zipo kule. Utachukua na watakuunga kwenye grupu la Sokwe Music.
Ya, na vipi kuhusu Sokwe Music, wana channel yao YouTube?
Lazima sasa tutakosaje kwanza? Kwa mfano kwanza tunakosaje eh bwana?
Wape hilo jina waweze kufollow huko mashabiki zako, ili wakaweze kucheki kazi yao, wanataka kujua inaitwaje hiyo channel.
Sokwe Music.
Oh bana, cheki Sokwe Music and then utaweza kupata mambo yao huko YouTube na uweze kusubscribe kama kawa. Neno moja kwa mashabiki wa Sokwe Music na Eladi TV.
Yaani Agachu nawapenda sana na wazidi kutufuatilia. Support ndio kitu cha muhimu tunachotaka kwenu. Bila nyie sisi sio chochote, au sio?
Eh bana, nimesikia hapo. Okay, ulikuwa nami mtangazaji wako Nesto, nyuma ya kamera ni OG. Ciao.